Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Swala la ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zetu, lakini na maduhuli machache kwenye ngazi ya mikoa. Lazima hili lisimamiwe kwa nguvu zote. Waziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu wetu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI wameendelea kupita katika kila halmashauri, lakini tuna halmashauri zaidi ya 184. Hawatamudu kupita kote kwa wakati mmoja. Lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa, nyie mna nafasi kubwa kwa sababu ratiba zenu za kila siku zinawapitisha kwenye wilaya hizo. Moja ya ajenda kubwa ni mapato. Mapato iwe ni ajenda itakao kufikisha kila unapofika mahali kwenye halmashauri kuuliza mapato yao, vyanzo vyao vikoje. Na kwa bahati nzuri, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnajua vyanzo vya maeneo hayo. Sekretarieti za mikoa mnajua vyanzo vya kila halmashauri. Je, halmashauri imemudu kupitia vyanzo vyote? Vimeratibiwa? Ukusanyaji wake unasimamiwaje? Na ukusanyaji tumesisitiza kukusanya kielektroniki. Je, wanatumia mifumo yetu tulionayo? Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, tuendelee kusimamia makusanyo kwenye halmashauri zetu. Kama tutakusanya vizuri, bajeti zetu hazitaweza kupanda kila mwaka na kuwezesha kutekeleza hayo kwenye ngazi hizo. Lakini bado tuna tatizo la uadilifu ambalo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwenye eneo hili la uadilifu kwa wakusanyaji wetu ni muhimu sana. Ziko halmashauri zimetoa zabuni kwa wafanyabiashara mmoja mmoja. Je, makusanyo anayokusanya na kiasi cha fedha kinachopelekwa kwenye halmashauri zetu ni halisia? Mikataba ile imekaa vizuri? Lakini niliona wafanyabiashara kadhaa, nilikuwa kule mkoani Mbeya, nimeenda kwenye moja halmashauri, yule mkusanyaji hajawasilisha fedha kwa muda mrefu, mpaka hatua kali zikaanza kuchukuliwa, na ambaye mkusanyaji huyu ndio mkusanyaji pekee miaka yote. Hapana, tutakapogundua kwamba kuna dosari za ukusanyaji, hatua kali zichukuliwe kama walivyofanya pale mkoani Mbeya. Niliona nipata taarifa na mimi nikasimamia kuwa lile linakamilika. Kwa hiyo mikoa yote, zile halmashauri zetu zilizotoa zabuni ya ukusanyaji lazima tufuatilie. Kwanza mkataba wenyewe ni halisia, yaani makusanyo yaliyokubaliana ni halisia, na idara za kodi kwenye halmashauri na zenyewe zipitiwe, zisisitizwe kusimamia makusanyo. Fedha ikikusanywa lazima iletwe halmashauri, na inapofika halmashauri iende benki. Tusimamie kitendo cha makusanyo hayo kufika halmashauri, wakaanza kuzitumia fedha hizo kabla hazijapelekwa kwa benki. Kwa kuacha wazi kwenye eneo hilo, tunatengeneza mwanya wa matumizi mabaya ambayo hayaripotiwi hata kwenye baraza la madiwani. Tunaripoti fedha iliyoko benki tu kwa kuhusisha matumizi, mapato na matumizi kutoka taarifa za benki, lakini zile fedha ambazo zimetumika kabla ya kwenda benki haziripotiwi, na zingekuwa zinaripotiwa, naamini waheshimiwa madiwani wasingekubali. Sasa sisi tusimamie na tukague, tuwape majukumu haya wakaguzi wa ndani, wahakikishe kwamba wakaguzi wa ndani wanasimamia eneo hili. Tunao wakaguzi wa ndani kila halmashauri. Je, wanatoa taarifa sahihi? Na wanatoa taarifa kwa baraza la madiwani udhaifu wa ukusanyaji kwa maeneo hayo? Je, mkuu wa wilaya, msimamizi mkuu wa mapato kwenye halmashauri na kwenye wilaya hiyo, maana iko halmashauri, iko wilaya ina halmashauri zaidi ya moja. Je, halmashauri zake kwenye wilaya taarifa zinazotolewa ni sahihi na zinasimamiwa vizuri? Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, eneo hili lisimamiwe.